Once again, thank you so much for staying with us. Now, Narok North Deputy County Commissioner Mutuku Mwenga has raised concern over a rising number of conmen who use children living with disability to beg money in the streets. Mwenga, who spoke during the celebrations of persons living with disability yesterday, said most of those involved in the rogue business are citizens from neighboring country Tanzania who enter the country through the porous border at Loita Ward.
Na mimi naanza na Grace pia atoe maoni yake.
Asante sababu ile group yangu iko pande ile.
Wahusika wote waangazie mawazo yao kuhusiana na mambo ya ulemavu ili wahusishwe na pia waweze kusaidika ama waweze kuangaziwa katika hali zote za jamii.
Kuna watu ambao kwa wakati huu majina yao yaliondolewa na tumeambiwa tu majina inarudi, majina inarudi, na wengi wako na shida. Tungeomba kama vile serikali tunasikia ikilia sana kuhusu wazee na youths, vile sauti ya wazee ambao inasemekana kuna wazee ambao wanahitaji hizo pesa, hata walemavu pia, hata sauti yao isikike zaidi.
Cheki zilizopeanwa ni takriban milioni 1.5 na waliweza kufaidika, na kila mara huwa wana.
Fikiapo wakati huu tumeweza kuwafadhili vikundi 23 katika kaunti mzima. Pia tumeweza kuwapatia basari kupitia ofisi ya National Council ambayo iko kwa kaunti, na pia tumeweza kuwasaidia katika mambo ya michezo ama kukuza talanta.
Na wakati department yetu ya children ilifanya raid katika town ya Narok, na waliweza kushika watoto kadhaa wakawekwa chini ya serikali na wakahojiwa. Wakati waliohojiwa walitoa jina na kuna majina ambayo yalitajwa ya wale watu ambao wanawatumia. Na position yetu ni kwamba hao watu wakipatikana wataweza kufungwa, sababu hiyo ni child labor, kuweka mtoto kwa kazi.
Herbal medicine given to infants by mothers in Kericho County is one of the main contributors to transmission of HIV among the infants.